Naam, so dakta, tuko naye mwandishi ambaye pia ameweza kuhudhuria hafla hii. Tutakuwa tunasemezana naye atueleze ni kitabu gani ambacho ameweza kukiandika, alafu atueleze kwa nini yuko hapa. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Uanze kujitambulisha majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Nicholas Kisara. Mimi ni mkazi wa Mombasa, eneo ya Mikindani, haswa Jomvu Waldina. Mimi ni mwandishi na mfanyibiashara na pia mwanajamii. Naam.
Umeandika kitabu ambacho kwa lugha ya Kiswahili tutasema kina utashi mkubwa ama kimeweza kukumbatiwa vilivyo. Ujumbe wa kitabu hicho ni upi? Alafu unganishe hilo swali kwa kutueleza kwa nini uko hapa siku ya leo.
Niko hapa kwa sababu ya kualikwa katika kongamano kuu la wanadada zetu wa Mombasa.
Yes. Yes.
Nimekuja kama mgeni haswa kujumuika nao na pia kuwafundisha jinsi ya kuishi na pia kuwaelezea kuhusu uandishi na sana sana kuhusu kitabu hichi.
Yes. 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 Naam.
Naam.
Na pengine kitabu hiki tumeona kinazungumzia masuala ya mental health, nikiangalia kwa jicho lingine nahisi yes, heart condition.
Heart condition. Yes.
Kwa mtazamo wako, je, una mwingiliano uko wapi katika uandishi wako na jinsi ambavyo hali ya kisasa ya maisha ipo, hasa tukizungumzia kina mama kwa sababu ya usiku?
Haswa ugonjwa wa moyo ni jambo la kushtua na ni jambo la kushangaza wengi.
Yes. Naam.
Na kwa kusema kweli watu wengi wanaugua lakini wameshindwa kuongea, wameshindwa njia za kujimudu na wamekosa tena hata njia za kuzuia ugonjwa kama huu kuja.
Yes. Naam. Yes.
Na kwa hakika tunajua ikiwa ukipata ugonjwa sahi, mlezi namba moja ni mama.
Yes. Naam.
Utatembea mahospitali zote lakini hatimaye utapata ni mama ndio atazidi kuwa muuguzi mkuu.
Yes. Naam.
Ndiposa niliona ni jambo kuu kuja kwa kongamano la wamama, kuja kuelezea jinsi ya kujikinga kuhusu maradhi kama hayo, na ikiwa wamekupata pia kukupatia changamoto ya kwamba ni maisha tu, ni ugonjwa tu kama kawaida, lakini unaweza ukaishinda na ukazidi kuishi maisha yako ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Toka uweze kuzindua kitabu hiki umeweza kuuza nakala ngapi, na pengine tueleze baada ya kuuza, baada ya kufikia watu wengi, nini chengine tutarajie nini?
Nasema Mwenyezi Mungu ameniguza na amenijalia tangu tuzindue kitabu hichi wiki iliyopita.
Yes.
Imepokelewa karibu Kenya nzima na kufika jana tulikuwa tumegonga karibu 350 kuelekea.
Naam. Yes. Yes.
Inamaanisha kwamba ni kitabu ambacho kimepokelewa na haiongei tu kuhusu ugonjwa wa moyo peke yake, lakini bali changamoto za familia pia, za kimaisha na zile vitu ambazo tunakumbana nazo kila siku kwa maisha.
Yes. Yes. Yes.
Na
Ujumbe wako kwa kijana ambaye ako pale nje?
mimi kwanza kwa vijana mimi huambia kwamba kuna vitu tatu ambazo zinabadilisha mienendo yetu.
Yes.
Ya kwanza ni kikundi ambacho uko nacho.
Yes.
Unaweza kuwa uko na kikundi ambayo haikusaidii na ni ya tuseme ni kama peer pressure ama peer group ambapo haitakusaidia.
Yes.
Ya pili ni zile vitabu unavyosoma.
Naam.
Katika hali ya uandishi nimekuja kugundua huwezi kuwa mwandishi kama usomi. So itabidi usome sana, na wakati ukisoma mawazo pia yanapanuka na unazidi kujua mengi na unazidi kutatua matatizo mengi. Ya mwisho ni wale marafiki unaokutana nao.
Yes.
Na we call it the people you meet, the books you read and the association that you keep will change your destiny.
Naam. Okay.
Yes.
Mwisho kabisa tumezungumzia kitabu sana. Kwa mtu ambaye ako pale nje na anataka kupata nakala hii, anaipataje na wapi?
Saa hii vitabu unaweza pata online, na pia unaweza pata kwa kupiga simu kwa nambari 0725 692 770. Unaweza tuma barua pepe ama pia unaweza tuma ile kwa kimombo inaitwa WhatsApp, ambapo tukipata WhatsApp yako tutafanya kudeliver kitabu popote ambapo uko katika nchi nzima. Yes.
Okay, shukran sana. Asante.
Nashukuru.